Ambacho kilikuwa kimejiri leo, tukumbuke tu kwamba jana shahidi Inspector Sostenes Swila alikuwa ameugua ghafla kwa maelezo yake, akiwa kizimbani wakati anaendelea kutoa ushahidi wake, na wakati wakili msomi Peter Kibatala akiendelea na cross examination, kwa maana ya kumuuliza maswali yaliyokuwa yametokana na examination in chief ambayo ilikuwa imefanywa na mawakili wa serikali. Baada ya kuhojiwa maswali mengi kadha wa kadha, lakini pia tuliona namna ambavyo alikuwa anajichanganya sana kwenye maelezo yake, na baadaye kabisa ilifika hatua alikuwa hawezi tena kujibu maswali. Alianza kuonyesha kiburi wakati mwingine, na wakati mwingine alikuwa hataki kujibu kitu chochote, na mwisho wa siku akanyosha mkono na kusema kwamba anaumwa, kwa hiyo hawezi kuendelea kutoa ushahidi wake. Sasa mawakili upande wa serikali walizungumza naye na ikaonekana ni kweli hawezi kuendelea kutoa ushahidi, wakati mawakili upande wa utetezi wakiomba, kwa sababu siku zinakwenda na watuhumiwa wanazidi kuumia gerezani, huku kesi yao ikiwa haki yao ikiwa inacheleweshwa kupatikana, wakaomba pengine shahidi aweze kupata pumziko kidogo mpaka saa 9 mchana kesi iweze kuendelea, na swala hilo lilionekana haliwezekani baada ya mgonjwa mwenyewe kukiri kwamba hawezi kabisa kusimama pale kizimbani na kuendelea kutoa ushahidi wake. Jaji alitoa amri kwamba kesi itaendelea leo, na aliombwa pia shahidi kwamba aende akapate matibabu, lakini pia aweze kuja na uthibitisho wa ugonjwa anaoumwa pale mahakamani.
Hii ni mara ya nne sasa mashahidi wanapata matatizo wakiwa kizimbani na kesi zimekuwa zinaahirishwa mara kwa mara. Iliibua hisia tofauti sana miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehudhuria mahakamani na hata Watanzania wengine ambao walikuwa wakifuatilia hizi live updates kutokea mahakamani, kwamba pengine ilikuwa ni michezo tu, sio kwa maana ya uhakika, lakini angalau kwa sababu ni matukio ambayo yametokea mara kwa mara, basi wengi wakawa wanadhani kwamba pengine inawezekana ikawa ni shahidi kukosa majibu ama kutokukalili sawasawa mambo ambayo alikuwa ametakiwa kuyasema mahakamani, hivyo akaona hakuna namna nyingine anaweza akaitumia zaidi ya kuomba ionekane ni kama anaumwa hivi. So leo pia sisi wengine tuliendelea kumwombea, kama alikuwa anaumwa basi apate afya njema, na kama alikuwa haumwi basi kimpate hicho ambacho alikuwa anakitafuta, lakini hakuna hata mmoja kati yetu ambaye anajua uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinamkuta jana. Sasa mahakama imeshaanza, mahakama imeshaanza na kesi namba 16 ya mwaka 2021 ya ndugu Alfani Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe tayari imeshatajwa. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba kuwatambulisha mawakili Pius Hila, Esther Martin pamoja na Jenny Treza Kitali. Wakili Nasoro Katuga anakaa, naona hapa anasimama wakili msomi Peter Kibatala kutoka upande wa utetezi, naye anasema, Mheshimiwa Jaji, naomba kuwatambulisha mawakili wangu. Niko na Jeremia Mtobesya, Frederick Kihwelo, Sisti Alois, Idi Msawanga, Michael Mwangasa, Edward Heche, Gaston Garubindi pamoja na Hadija Aaron. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anaendelea, anasema, Mheshimiwa Jaji, shahidi ameshauriwa na daktari kupumzika na sisi hatuwezi kwenda kinyume na ushauri wa daktari. Pia tungeweza kutafuta shahidi mwingine wa kuendelea naye ili Ila kwa muda wa jana na leo isingetosha kutafuta shahidi mwingine. Judge anasema naomba okay, sawa. Ni Nasoro Katuga anasema, Mheshimiwa Jaji, tafadhali naomba tuahirishe kesi mpaka Jumatatu. Kama atakuwa bado hajapona tutaweza kutafuta shahidi mwingine. Mheshimiwa Jaji, kwa kutii agizo la mahakama, shahidi ameweza kumtuma ndugu yake aweze kuja na cheti cha hospitali, lakini original yake anaweza kuja nayo yeye mwenyewe pale atakapopona. Nasoro Katuga anakaa. Peter Kibatala, wakili upande wa utetezi, anasema Mheshimiwa Jaji, naomba kama dakika moja na sisi tuweze kuangalia cheti cha daktari. Wakili Peter Kibatala anasema, Mheshimiwa Jaji, tumesikia hoja ya ndugu yangu Nasoro Katuga. Nikianza na hoja yenyewe ya nyaraka kutoka hospitali. Nakumbuka wakati natoa hoja jana, tuliomba shahidi atuletee karatasi kutoka hospitali ya serikali, ambapo pia nafahamu kwamba askari polisi anapopatwa na ugonjwa anatakiwa kwenda huko. Nyaraka walioleta wenzetu inatoka TMJ Super Polyclinic. Hii sio hospitali ya serikali. Nyaraka hii inazidi kuweka wasiwasi zaidi, kwa nini mtu aende kwenye hospitali ambayo haifahamiki? Nafikiri jana tulikubaliana kuwa aje na uthibitisho kutoka kwenye hospitali ya serikali. Naomba mahakama ione kuwa sababu haina logic wala hazipo. Kama mahakama itaona tofauti, basi wenzetu wasisitizwe. Kwa mujibu wa sheria, kesi katika mahakama hii inatakiwa iishe ndani ya miezi 9. Tukienda kwa mwenendo huu tutalazimika kuomba muda wa nyongeza. Ni hayo tu, Mheshimiwa Jaji. Wakili msomi Peter Kibatala anakaa. Jaji anasema hoja ya kuhusu ahirisho sijaona kama umezungumzia kuhusu muda wa ahirisho. Peter Kibatala anasimama anasema, Mheshimiwa Jaji, Jumatatu ni mbali sana. Kwa vyovyote itakavyokuwa, sasa ni saa 4 mpaka kesho saa 4 ni zaidi ya masaa 24. Wana akiba ya mashahidi 11. Basi tutafute mmoja kati ya hao mashahidi 11, angalau tuahirishe kwa leo, tuweze kuja kesho kuendelea. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasema, Mheshimiwa Jaji, tumesikia hoja ya wenzetu kutoka kwa wakili Peter Kibatala. Wenzetu wanasema kwamba sheria na tangazo la serikali namba 259 inataka kumaliza shauri hili ndani ya miezi 9. Tunalifahamu na tumelichukua. Suala la kwamba tukishindwa kuleta shahidi huyu tulete shahidi mwingine nalo pia tumelichukua. Suala la shahidi kuleta cheti cha hospitali ya serikali, tulikuwa tunajua hapa tangu mwanzo, kila muda alikuwa tulikuwa tunaona hapa tangu mwanzo, kila muda alikuwa anaomba kwenda msalani. Huko ndipo alipokuwa anatibiwa kupitia daktari wake. Kupata tiba kutoka kwa daktari wake ni nusu ya tiba. Kuhusu wasiwasi wa hapo anapotibiwa, wanaweza kwenda kuuliza na kuonana na daktari wake. Tunasisitiza sisi kama maafisa wa mahakama hatufurahishwi na ahirisho lolote pasipo sababu. Kuhusu kuahirishwa mpaka kesho saa 6, kukubali kwamba tuje kesho alafu tukaja na hadithi ya kukosa shahidi si jambo zuri. Ndiyo maana tukaomba tuhakikishe mpaka Jumatatu, ila kama shahidi atatokea kama anatakiwa kusafiri, ili kama shahidi atatokea anatakiwa kusafiri awe atakuwa ameshafika. Sisi tunaona kuwa ni busara kuahirisha mpaka kesho, alafu tukaja ni na story, mahakama yako itachoka kutusikiliza.
Sisi tunaomba tupewe ahirisho mpaka siku ya Jumatatu. Ni hayo tu, Mheshimiwa Jaji. Do. Sawa, mahakama imetulia kimya kabisa, inasubiri uamuzi mdogo kutoka kwa jaji. Naam. Yeah.
Na hapa inaonekana pako kimya sana, lakini imetokea bahati mbaya hapa, kuna simu inaita kwa mlio mkubwa kweli kweli. Kuna muhindi anatangaza, yani ni simu inaita alafu maneno yake yanayotoka kwenye hiyo simu ni "Good morning dear customers, tunauza vyombo." Unaweza ukaona watu walikuwa wamekasirika kiasi gani, lakini hiyo angalau imewafanya mahakama yote ibaki imeangua kicheko. Yaani leo mpaka jaji mwenyewe ameahirisha, ikabidi acheke kidogo. Sawa, ni simu ambayo alikuwa nayo msichana mmoja hapa mahakamani na ametolewa nje na askari kwa mujibu wa kanuni ambazo walikuwa wamejiwekea kwamba simu haitakiwi kabisa kuita mahakamani na itakapoita basi wananyang'anywa hizo simu ama wanaandika barua kuomba msamaha kwa msajili wa mahakama. Mwandishi wa gazeti la Mwananchi ilishawahi kumkuta hiyo na amesharejea tayari. Anaonekana pia kwenye viwanja vya mahakama baada ya kuwa ombi lake lilishakubaliwa. Sawa, jaji jaji naona anataka kutoa maamuzi yake hapa. Anasema, nimesikia hoja zilizotolewa na pande zote mbili kama ambavyo imetolewa na upande wa mashtaka. Mahakama hii imekuwa na spirit ya kutaka shauri liishe kwa haraka. Anasema nimekuwa nikisisitiza mawakili wa pande zote mbili kuzingatia spiriti hiyo. Okay, sawa, samahani. Na anasema pia, ila jana wakati shahidi anatoa ushahidi wake, shahidi aliomba kusitisha kutoa ushahidi na kwenda kupata matibabu. Maombi hayo yalikuwa ni ya msingi. Mahakama ilielekeza kuwa shahidi atakaporudi mahakamani hapa atalazimika kutuletea uthibitisho. Mahakama haikusema uthibitisho huo lazima utoke hospitali ya serikali kwa sababu suala la matibabu ni suala la mtu binafsi. Mahakama ilisitisha kutoa maelezo hayo kwa kuwa ingekuwa inaingilia mambo mengine. Nyaraka iliyokuja hapa, shahidi amepata uthibitisho kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11 ya mwezi wa pili huu ambao tunaozungumza. Kwa maana hiyo, shahidi kwa kesho hawezi kuwepo. Upande wa mashtaka wanasema kwamba hawawezi kuomba ahirisho mpaka kesho kwa sababu wanaogopa kuja kesho bila shahidi. Kwa sababu hiyo, ni busara ya mahakama inaona ni vizuri kuahirisha mpaka siku ambayo shahidi ataweza kuja mahakamani. Kwa sababu hiyo, ninaahirisha mpaka Jumatatu na kuelekeza upande wa mashtaka kuhakikisha kuwa Jumatatu wanakuja na shahidi, hata kama yule atakuwa bado hajapona waje na mwingine. Kwa maana hiyo, naahirisha shauri mpaka Jumatatu saa 3 kamili asubuhi, na washtakiwa wataendelea kuwa rumande chini ya magereza mpaka siku hiyo. Jaji anatoka mahakamani. Sawa, sisi hatuna neno la kusema, yaliyojiri yamejiri na kesi imeahirishwa. Ni rasmi sasa kwamba mpaka Jumatatu mawakili upande wa jamhuri ama watakuja na Inspekta Tumaini Sosthenes Swila ama wataleta shahidi mwingine, kwa sababu hiyo ndo amri ambayo imetolewa na mahakama.